Mtazamaji, tumeingia kwenye sehemu nyingine ya majadiliano ama mazungumzo kuhusiana na usafi wa hedhi. Kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba wageni wangu washafika na ninao ili waweze kunisaidia kudadavua masuala tofauti tofauti kuhusiana na usafi wa hedhi. Hivyo basi karibu na mimi nina Margaret Waweru ambaye ni mshauri wa afya ya kujamiiana ama ukipenda sexual health educator. Pia mbali kidogo na mimi kuna Ivy Kwera ambaye ni balozi wa usafi wa hedhi. Pia kumbuka ni mkurugenzi wa Keep a Girl in School. Kwa hivyo basi nitakuwa nikiwashirikisha ili tu waweze kunieleza mengi kuhusiana na usafi wa hedhi. Nieleke kwamba usafi wa hedhi ni unakubalika sana na wengi wanasema kwamba unafaa sana, maana unaweza kumsaidia mwanamke kuweza kuwa msafi na pia kuweza kukabiliana na maambukizi ya magonjwa kwenye njia ya uzazi. Watatueleza mengi maana hawa wanaelewa zaidi. Hivyo basi niingie ndani ya nyumba niwape nafasi ya kuweza kujitambulisha na pia tuingie kwenye mazungumzo. Shukran sana wageni wangu kwa kuweza kufika. Margaret, iwapo sijakutambulisha vile ambavyo unafaa, wewe ni mshauri ndio, labda kuna kiwango kingine ambacho unaingia kama mwanadada?
Naam. Asante sana. Kwa majina ni Margaret Waweru na mie ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta. Na Kiswahili changu acha tukimalizia hapo, sasa niingie Kiingereza.
Aha. Naam.
I am a member of Student Empowerment Team Kenya. It is a student-led organization.
Naam.
It deals with mentorship. It also deals with leadership and community action.
Naam.
Naam.
Shukran sana na karibu.
Asante.
Kwera, tafadhali sekunde zako.
Kwa majina naitwa Ivy Kwira, mimi ndio mwanzilishi wa organization inaitwa Keeping a Girl in School. Tunawafundisha wasichana na wavulana kuhusu mambo ya hedhi na sex education, na kando na hayo pia na volunteer na Lions International ambapo na serve wakati huu kama Multiple District President. Hiyo ni kumaanisha kuwa nafanya kazi pamoja na watu wadogo kuanzia miaka 12 hadi 35 katika nchi ya Kenya, Uganda, Tanzania, Seychelles, Ethiopia na Uganda.
Naam, shukran sana na kwa kuweza kufika hapa.
Asante.
Na nitatanguliza na wewe utueleze usafi wa hedhi.
Naam.
Wakati ambapo tunazungumzia masuala ya usafi wa hedhi, labda kama taifa tuko wapi wakati ambapo tuna wasichana wengi tu ambao labda hawajaweza kuelewa usafi huu wa hedhi unafanywa namna gani?
Ikikuja ni mambo ya usafi wa hedhi, number one, kuna kitu ambacho tunasema access to period products. Wasichana wako na hizi period products kama sanitary pads, wako nazo, na kama hawana wanatumia nini?
Naam.
Unapata wanatumia vitu kama mattress, wanatumia tissue, wengine wanakaa kwa mchanga siku nzima ili period yao ingie ndani ya mchanga, wengine wanatumia chicken feathers, manyoya ya kuku. So unapata ikikuja ni usafi inakuwa ngumu sana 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 kama hawana hizi period products. Apart from hiyo, kuna maji. Wataoga vipi kama wako katika hali ya hedhi? And then apart from maji pia kuna access to kama facilities kama choo, kwa sababu watahitaji mahali pa kwenda kubadilishia na pia kudispose. Na kwa hayo yote wako na mafunzo ya kujikimu, ya kujisaidia kuwa wasafi katika hedhi yao. So unapata in Kenya right now 65% of women and girls hawana access to period products. Hawawezi afford, hawawezi pata hizi facilities. So inakuwa ni ngumu sana sisi kuendelea mbele na kuwasaidia hata katika masomo yao.
Na labda nitakuja kwako Margaret, uweze kunieleza tunapozungumzia masuala ya usafi wa hedhi, wewe kama mshauri wa kujamiiana ama afya ya kujamiiana, masuala ambayo umekumbana nayo ama what you've been able to probably see amongst our girls ni kama yapi?
Naam. Naam. Yes. Yeah. Nitaanza na a very sad story.
Aha.
We went to a school. Actually, it is a children's home. Na kabla ya kuongelesha hao wasichana, tulipewa fursa ya kuongea na their matrons. Nilipokuwa nawaelezea about menstruation, one of them altered that. Anahisi uchungu kwa tumbo na hajui vile uchungu, like hajui vile damu inatoka inafanya hisi uchungu tumboni kwani ameoza.
Naam.
Hayo ndo maneno alitumia.
Ndio.
Ilifanya niwe na huzuni sana kwa sababu nashangaa kama she's the matron mwenye anafaa kuwapatia pads as the children and yet ako na such a mentality about kwa harufu anayohisi, je, ameoza, mbona anahisi uchungu kwa tumbo.
Naam.
Hawana hiyo, wacha niseme, hawana hiyo education ama information that it is the uterus that is Shedding its walls. It is not the stomach. So that is one of the things nilipata, na it has really pushed us as a student-led organization to really not only give access but also information, kwa sababu utaniletea pad, sikatai. Sijui nitavaa for how many hours, sijui naivalia aje, sijui kama kuna renewable, sijui kama kuna menstrual cups, sijui hayo yote. Lakini umeniletea, unapata mtoto atakaa nayo kutoka asubuhi hadi jioni kwa sababu hajui tunafaa kuweka kwa pit latrine, hajui ama it will block the toilets that we use, unapata. Kwa hivyo those are the two challenges I can cite right now, lakini we really need to focus on, if it's education, then let us include sexual health education. Most likely, most importantly, menstruation. Yeah.
Is there something that the government inaweza fanya labda kuweza kuona kuna wengi ambao pia wanaingia kwenye mashinani kuweza kuwafunza wasichana wetu?
Yeah, government actually inafaa ianze na water and sanitation, tuanze na maji kwa sababu asanti sana Ivy was talking about, asanti sana Ivy, because she helped me have an open mind around if there was anything that would block the manufacturing of pads that we use, what will Kenyans use? Mashinani hakuna maji. If we should give them water, then kutakuwa na, they will use renewable pads whereby they can wash them. Kama hakuna maji, kutakuwa na shida sana kwenda kuadvocate ati watu watumie renewable pads which are washable. So what will go for easy pads that could dispose? And that is a challenge that Kenyan government should look at.
Naam, shukran. Kabla nije kwako Kwera, naarifiwa kwamba kuna mtu ambaye anataka kuchangia mada yetu. Tunaye Emmanuel ama Manu kutoka Kericho. Manu, iwapo unanipata, habari za sasa, je, utachangia vipi mada yetu ya siku ya leo?
Nzuri sana.
Naam,
Habari ya hapo studio?
Wako sawa?
Naendelea poa.
Swali lako ni lipi? Na tumeweza kumpoteza Manu kutoka Kericho. Nirejee hapa kwenye studio. Kwera, nikuje kwako, nieleze wakati ambapo amezungumzia masuala ya zile changamoto ambazo wasichana wanapitia. Ndio anasema zile ambazo ni sodo ama pedi kidogo kupata ni changamoto. Na uliweza kuzungumzia kwamba kuna wengi ambao hadi wanaketi kwenye mchanga ili vipi ambavyo serikali itahakikisha kuona labda wasichana wetu wale ambao wako mashinani watapata sodo hizi?
Tukianzia na serikali, kitu ya kwanza ni policies, sheria.
Naam.
Tuko na menstrual health policy ambayo ilitengenezwa 2019.
Naam.
Saizi inaelekea miaka 6, lakini bado hatujafika mahali ambapo tunafaa kuwa. Na ikikuja ni kwa hii policy, hauwezi sema shule zinafaa zipeane free pads, lakini pale kwa parliament ikikuja ni budget, kila mwaka mnakata. Kila mwaka mnakata.
Naam.
Na hizi pads kuanzia 2019 na ile bei yenye iko saizi tofauti sana.
Ndio.
2019 ningeenda dukani na nipate pad hata na 50 bob. Saizi kama sina 80 itakuwa ngumu. So tuanzie hapo. Tengeneze sheria, tuweke budget ndio tuweze kuimplement. Alafu pia wakishaeka hizi budget na implementation, kama for example tulikuwa Gatondo siku nyingine, tukapata kwamba pads zinawekwa kwa hiyo ofisi ya county, lakini walimu wengine hawajui kuwa kuna pads za kuendewa, na wengine hata wenye wanajua inabidi watoe pesa zao mfukoni, wakodeshe gari ndio waende wakachukue zile pads. Sasa mmeleta pads na mkazileta huku kwa county, lakini zitafikaje mashuleni? Inaweza kuwa ni kama kufanya partnership na organization kama zetu. Sisi tunaenda huko mashinani, wanasema sisi tuko na pads, alafu mzipeleke.
Ndio.
Alafu pia kitu kingine, mpatie watoto pads nzuri.
Naam.
Pads zenye mimi nahakikisha kuwa pad yenye mimi natumia ndio napatia wasichana.
Ndio. Naam.
Si ati pad yenye mimi mwenyewe hata siwezi tumia ndio napatia wenye wako na shida. Hiyo si sawa.
Ningetaka nijue quality ya pads, labda nianze na wewe Waweru, Margaret, quality ya pad ambayo tunatumia sasa na labda zile ambazo zinatumiwa na wasichana wetu ziko vipi?
Naam. Nilikuwa kabla ya kwanza huu mkutano ama tuite nini?
Ndio. Mazungumzo.
Yeah. Kabla ya tuanze haya mazungumzo, tulikuwa tunaongea kuhusu, unapata huko kijijini wanaleta pads zenye affordable yet very very cheap.
Naam.
Lakini huku around town they are bringing quality products because they know people around here are educated.
Naam.
They bring you pads that are good, they are not sensitive. You can stay with them from 4 to 6 hours.
Naam.
Lakini huko kijijini wanapeleka zile zenye wanajua nikipelekea mtoto wa darasa la 6 7 pale hatajua hufai kujikuna ukivalia pad, hufai kuhisi kuwashawashwa ukivalia pad. So the quality they are bringing, it's good for the For the people around town because they have the knowledge, lakini ukienda huko mashinani wanapeleka the pads that are not affordable. And unaweza pata actually serikali pia inapeleka zenye ni for those who have, what do they call it, they have light menstruation, meaning wanaweza vaa pad for long, which is not advisable yet. Wanapata wanapeleka hizo, generalizing every lady or every girl in that school, saying that anafaa avae hiyo. Na kuna watu wanakuanga na heavy menstruation. I'm one of them. Back in high school I couldn't stay with a pad for three lessons. It's after two lessons I used to rush to change the pad.
Naam.
Sasa unapata mwenye wako primary school hajui actually that unafaa uvae a pad for 4 to 6 hours. Juu yake ni heavy na the quality ameletewa is very light. Inafanya ukuwe na kuwashwa, inafanya you have that smell which is foul. Na ndio maana unapata mtu anasema alitoa hiyo pad akashangaa, kwani nimeoza? And that really breaks your heart.
Wana harufu yenyewe.
Exactly. So the quality they are bringing, they are actually, I can say it's kind of a strategy juu wana make sure watu wenye wanajua karibu na chuo kikuu, karibu na watu wanaweza afford this quality, good quality pads, wanawaletea hizo.
Pads.
Lakini sasa kwa hizi mashule kwenye kuna wasichana wadogo wenye ndo wanaanza kujua about menstruation, wanapeleka cheap bad quality pads, if I can say so.
Naam, shukran. Kora, tueleze wakati ambapo pia tunazungumzia quality ya pads, wasichana wetu wameelewa kwamba hedhi inakuja ama wameelezwa ama wameweza kuelimishwa? Maana kuna wale ambao wanashtukia tu, sasa mbona ninaanza kubleed? Je, mimi ni mgonjwa? Kuna jukumu lolote labda wewe na kikundi chako mnajitwika ili kuweza kuwafunza?
Yes.
Naam.
So sisi kazi yetu kila siku ni kuenda katika mashule na community kuwaelimisha hawa wasichana na wavulana pia kuhusu menstruation, kwa sababu unapata mwingine anasema amerogwa kwa sababu kwa nini damu inatoka katika sehemu za siri, unaona?
Naam. Naam. Naam.
Na sasa tunawaelimisha, tunawaambia kuwa ukimaliza kuwa msichana mdogo ukienda kuwa mwanamke, haya ni part of the changes zina happen kwa mwili yako.
Naam. Ndio.
Na wavulana pia tunawaambia mkiona wasichana wakibehave hivi na hivi ni natural, kwa sababu wanaendelea kuwa wanawake wakubwa.
Kweli. Naam.
Sasa organization yetu Keeping a Girl in School, sisi watu tunaenda katika mashule, kwa community, kanisani, vijijini kuwaelimisha hawa wasichana, kwa sababu ni vizuri kuwapatia pads na hizi products zote, lakini kama hawajui kuzitumia na kama hawaelewi mwili zao, kweli tutakuwa tunasonga mbele.
Naam. Naam.
Na pia kwa mashule unapata walimu wengine wanatia bidii, wanajaribu kuwafundisha.
Ndio.
Kwa curriculum iko kidogo kidogo sana.
Naam.
So kwa curriculum wakaweza waongeze haya masomo kidogo, ama pia wafanye partnership na organization ambazo zinafanya hizi program, alafu saa kama ya life skills hiyo 45 minutes mnapata na organization inakuja inafundisha kwa undani mambo ya hedhi, basi tutakuwa tunaelekea mbele kama country.
Naam. Ndio.
Naam.
Tutarejea utueleze vipi ambavyo mtu atatumia sodo ama wale wasichana ambao hawaelewi watatumia sodo. Lakini Margaret, wewe ukiwa kama mkurugenzi wa afya ya kujamiiana, kuna wale wasichana ambao hawana mbele wala nyuma, wametoka kwenye umaskini na labda wanatumika ama yule mtu anatumia nafasi ya kuweza kumdanganya msichana, akampa shilingi 2-3 ama akaweza kumpatia pesa, na kile ambacho anafanya yeye kuchukua hizo pesa ili ziweze kumsaidia kupata sodo ama pedi.
Naam. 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 Naam.
Je, umepatana na visa kama hivi za kudanganywa kwa wasichana?
Naam. Alafu nilikuwa actually nimeangalia a research that was done, I guess 2025, around Kakamega there.
Naam.
Na unapata they are so poor because they are not so poor, let me say, but they cannot afford such a pad. So what happens ni vile tu umeelezea, wanaenda wanaambia huu kijana, anamdanganya actually. After he has manipulated you, unaenda unapata mtoto. Na ukipata mtoto, ndio maana unapata there are a lot of dropouts and teenage pregnancies in Trans Nzoia and Kakamega, and it was a research that was made.
Kweli.
You find that actually niliangalia the reasons as to why these teen pregnancies zina occur.
Naam.
It's not because of sexual immorality. I would like to clarify that. It is because kuna the parents are involved, drugs are involved, poverty is involved. And when you mention about poverty, kindly remember that msichana, she cannot afford 80 bob, 100 bob to get that quality pad.
Naam.
So what she does it was when she was manipulated, she will just go Get pregnant, and after getting pregnant, then we get to dropping out of school, and that is why there's large, large numbers of teen pregnancies around that area. Yeah.
Niruhusu niongeze.
Naam.
Wakati Novemba mwaka jana tulienda kufanya program katika kijiji kimoja Garashi huko Kilifi huko ndani.
Naam.
Na tulipokuwa hapo usiku wetu wa kwanza tulijua sasa hakuna guest house, ikabidi tumeenda kulala kwa nyumba zenye ziko karibu na lodging.
Naam.
Na usiku wa manane tulisikia mtoto akipigishwa nduru.
Naam.
Na alipomaliziwa around 4 a.m. in the morning alipatiwa pesa.
Naam. Naam.
Na juu mimi nina masikio ya pesa, hiyo pesa ilikuwa 70 bob.
Ulisikia zikiwa mashilingi.
70 coins. 70 bob hazijafika 100. Unapata community zenye umaskini uko ndani sana, wasichana inabidi wamejiuza mwili zao. Sasa ukipatiwa shilingi 70 utanunua pads, utanunua chakula ama kutaendaje?
Naam.
Na huyu ni mtoto mdogo, kwa sababu hata mwenye alikuwa naye unasikia akisema, ah, wajifanya mtoto wewe, wewe ni mtu mzima. Lakini si mtu mzima, alikuwa mtoto mdogo wa kwenda shule.
Naam.
Na tulipouliza wasichana katika darasa letu the following day, wakatuambia kuwa hapa ilikuwanga ni shilingi 200.
Naam.
Lakini siku hizi watu wa bodaboda wanalipa wasichana 100 na kwenda chini. So inakuwa very tricky when it comes to access to period products, because if that is the level of poverty iko kwa community, unaona inakuwa ngumu. Unapata huyo msichana ametoka hapo na mimba, STI, HIV.
Yeah.
Masomo inaishi hapo.
No.
Naam. Shukran sana. Na pia ninahitaji nijue kuna cultures ambazo labda zinamfuatiliwa ama zinafuata miiko fulani. Wakati ambapo tunazungumzia miiko ni desturi fulani, wakati ambapo tunazungumzia masuala ya hedhi. Je, tutawezaje kuvunja miiko hii wakati ambapo tunaendelea mbele? Maana kila mmoja lazima ajue teknolojia inaenda. Kuna wale ambao labda hata kupata sodo yenyewe wanasema watatumia vitambara, lakini kufuatia labda culture yao, wengine wanaambiwa si nzuri.
No. No.
Tutavunjaje miko kama hii?
Ni conversations kama hizi kwanza za kuongea kwa undani na nje, kusema kwamba periods are normal and there is nothing to be ashamed of when it comes to menstruation.
No.
Naam.
Alafu pia napenda kwamba Gen Z wako very active ikikuja ni information.
Naam.
Unapata sisi tunaenda tuna experience, tunajaribu different period products, ikikuja ni tampons, ikikuja ni menstrual cups. Na sasa nikikuja ni mambo mwenzangu, ah, mimi najaribu menstrual cup, atasema hata mimi niko curious, wacha nijue hiyo ni nini na nitake kwenda kutumia. Na ikikuja ni vitu kama myths and misconceptions, kama zile wanasema kwamba ukipata period zako hufai kupikia watu, hufai kwenda kanisani.
Naam. Naam. Fai kuchuna mboga.
Yes. So unakuja unapata msichana kama mimi, community yenyewe natoka kwetu hakuna shida.
Ndio.
Si tunaenda kanisani, tunapika. Mwingine anaanza, ah, kumbe kwenyu ni sawa. Sasa basi kwetu shida ni gani? Naambia, ah, huko ni juu ni kwenyu nyumbani, pia wewe ukitaka unaweza endelea mbele na uende kanisa, uende upike, ni sawa, hakuna shida.
Labda Margaret, kwenye shughuli zako umepatana na watu ambao wanasema wakati ambapo labda niko kwenye hedhi kwetu wanasema nisifanye jambo fulani.
Naam, kama the Student Empowerment Team Kenya, last, is it last year? No, beginning of this year, we went to a school, that is Tiririka Primary School. And before that, we as mentors, we had to have a session whereby we educate each other about menstrual hygiene. We went to the part where sasa ni question, we ask questions, and one of the members actually asked where he comes from. They know that when you are menstruating, you are dirty, so hufai kwenda kanisani.
Naam.
Lakini sasa tukiingia such sessions, tunaweza kuelezea actually it's not even about dirtiness, ni just a biological process kama any other. The same way unaenda unagongwa na mtu, unahisi uchungu, unaanza kutoa machozi. Hii nayo ina happen kama there is no fertilization, hiyo uterus ina shed its lining. It's just a biological process. Sasa nikiambiwa hivyo, utapata pia yeye akienda kwao ataenda ambie, si uchafu na si kurogwa kama vile ulisema before. Ni just a biological process na ina happen each and every month, and if it doesn't happen in 3-4 months, then end up go for a checkup because it's not normal. So the more we are doing this, and thank you so much TV47 for having such a conversation, because you are pushing the boundaries, the myths are being broken, and yeah, education is continuing to be available to the community. Yeah.
The people wanasema kwamba ama wasichana wanadanganywa kwamba wakati labda uko kwenye hedhi na uweze kujamiiana na mwanaume hutapata mimba. Tuweke wazi.
Mashallah.
Uongo mtupu. Na unajua pia jana tulipokuwa shuleni tuliulizwa hivyo hivyo.
Naam.
Watoto wanauliza, ah, nikiwa kwenye hedhi nikishikana na kijana nitapata mimba, ama kabla zikuje nikishiriki kwenye ngono nitapata mimba? Tunaambia itakuja na itakuja na magonjwa yote, kisonono, kaswende, zote zote utazipata, hadi ukimwi hapo hapo tu.
Naam.
Wasijaribu, wasijaribu.
Naam. Margaret, tumepatana Na mtu anasema hivyo.
Naam, tulikuwa tumeenda shule moja inaitwa Gitothua. Tulikuwa tumeenda huko na tukiongea hapo na wanafunzi hapa pale. Mmoja wao, they are form threes actually. Sasa hapa we say age appropriate sexual health education.
Naam.
So yenye tunapelekea mwenye ako Thiririka primary na mwenye tunapelekea at Gitothua secondary, it's not the same. Naulizwa actually nilisikia kuna kitu kama safe days, kuna kitu kama siku zako za ukiwa na hedhi utapata. Tukaambia acha nikwambie, usijaribu.
Utapata. Mpenzi mtazamaji, iwapo wewe ni mzazi, iwapo wewe ni msichana umeketi pale unatutazama, basi habari ndo hiyo, usicheze wakati ambapo una hedhi. Na hivyo basi, iwapo unajiunga nasi, kumbuka unaweza pia wasiliana nasi kwenye njia ya Facebook ni TV47 Kenya, YouTube tuko mubashara ambapo ni TV47 Kenya, pia X at TV47. Pia nitakupa nambari ambayo utapiga ili uweze kujadiliana na sisi na pia uweze kuwauliza swali. Kumbuka hawa ni wataalamu wa masuala haya na wanatueleza kuhusiana na usafi wa hedhi. Kwira.
Yes.
Kwira, nieleze sasa mpangilio wa vifaa vya usafi. Vipi ambavyo msichana atahakikisha kwamba anazingatia usafi wakati wa hedhi?
Haya, msichana akipokuwa katika hali yake ya hedhi, kuna vitu kadhaa ambavyo anafaa atumie,
Naam. Ndio.
Naam.
na niko na vifaa vyangu hapa. So ya kwanza hapa, haka ni katampon, kameshatolewa kwa karatasi yake, inakuja kama imefunikwa vizuri.
Ndio.
Na hii product tuna recommend itumiwe na wasichana wakubwa.
Ndio.
Msichana mdogo anaweza sahau kuosha mkono vizuri na inaingizwa ndani ya sehemu yake ya siri. So anaweza sahau kuosha vidole vyake vizuri alafu ikuje ikuwe ni infection.
Ndio. Infection.
Alafu hizi tampons unatumia for up to 4 hours. Msichana ameenda amecheza atasahau alafu ikuje ikuwe ni shida. Apart from tampon kuna reusable pads. Na reusable pads zimetengenezwa na cotton materials, ni nyororo vizuri ambapo hazita gwaruza sehemu yako ya siri, na ziko na fabric hapa ndani ina absorb na ingine ina prevent itoke.
Ndio. Naam.
So hizi reusable pads kuna hizi ambazo zimeshonwa hivi pamoja, alafu kuna kama hii hapa ambayo imeshonwa kando kando.
Ndio.
Hii ni liner na hii ni shield.
Ndio.
So hizi zote unaweka katika panti yako vizuri. Nimekuja hadi na kasuruali hapa, alafu unaingiza hapa ndani.
Ndio. Naam.
Ukishaweka hivyo inakuja na kakifungo vizuri, unaweka na make sure kamefunga, then kanakaa hivi.
Naam.
So wakati wa kubadilisha hii ndio unabadilisha. Unaingiza hapa, hii liner ndio unabadilisha after maybe 4 hours, 6 hours, 7 hours according to cycle yako, kwa sababu wanawake tuna cycle tofauti tofauti.
Liner. Naam.
Wengine ni heavy, wengine ni light, wengine ni medium. Unabadilisha hii, alafu hizi unafua kwa maji baridi, kwa sababu damu ni protein stain na ukifua na maji moto itashika.
Ndio.
Haya, apart from hiyo tuko na kitu ambayo tunaita menstrual cup.
Aha.
Hii ni kikombe ambayo inatumiwa na wasichana na wanawake walipokuwa katika hedhi zao.
Ndio.
Hii cup unaweza fold hivi ama una fold hivi, alafu unakuja unaingiza kwenye vagina yako vizuri, inaingia, inakaa hivyo.
Aha.
Hii ina collect damu.
Naam.
Hii ni ya kucollect. Na hii ni 20 ml. Unapata katika hedhi unatoa damu between 40 to like 80 ml. So hizi utajaza maybe 2 3 kulingana na hedhi yako. Alafu unatoa after 12 hours, unakaa nayo the whole day. Ukishatoa unamwaga, unaosha vizuri, alafu unaweza rudisha ama utumie product nyingine.
Kuna mtu anajiuliza swali, najua wakati ambapo ameweka kifaa hicho na damu labda ni nyingi, je, haita overflow?
Ikijaa kabisa lazima ita overflow, itatoka, lakini by the time ijae, maybe siku ya kwanza venye inakuanga ni heavy kabisa, lakini siku zingine kama mimi nakaa tu na yangu the whole day vizuri, natoa tu nikienda kulala.
Ndio. Ndio.
Alafu ukishatoa venye unaitunza ni unaiweka, inakuja na container yake.
Ndio.
Hiyo container unaweka maji moto yenye imechemka kabisa, hivyo ndio una boil, una sanitize, inakuwa safi safi.
Ndio.
Alafu apart from hiyo kuna hizi pads ambazo ni za kawaida zenye sasa watu wengi wanazijua.
Naam.
Hizi pads kabla utumie, kitu ya kwanza, ile pakiti inakuja nayo unahakikisha kuwa haijafunguliwa na mtu yoyote. Alafu pia unaangalia expiry date, kwa sababu ni manufactured product, inaweza kuwa ime expire.
Ndio.
Na kama ime expire itakuletea magonjwa.
Naam.
So unahakikisha kuwa haijafunguliwa na mtu mwingine. Unakuja unakafungua hapa vizuri. Ukishakafungua unapata iko na sehemu tatu. Kuna sehemu hii, hii na hii.
Ndio.
Hii kubwa ndio unaweka huku nyuma. Unageuza panti yako inside out. Mingi zinakuja na haka kalaini na haka kingine. Unakaeka hapo vizuri, unafungua hutu two wings hapa. Then unafungua hivyo na hii pande nyingine hivyo.
Kanakuwa kamekaa vizuri.
Naam.
Sasa unakuja unakatumia. Ukishamaliza kutumia hii pad yako, sitakuwa imekaa kwa magoti, unaifungulia hapa na hapa, unatoa hizi wings vizuri, alafu hii pad unashika hapa juu mahali ambapo hakuna damu, unatoa, alafu una fold, una roll vizuri.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukisha roll, hizi karatasi ambazo ulikuwa nazo ndio unatumia kufunika damu yako. Alafu sasa hivi unatupa kwenye dustbin ama unaweka kwa ile bin yenye iko hapo kando ya zile toilet za kuflush.
Kisha unatupa kwenye dustbin. Ama ndio.
Kuna bin ya white unaweka hapo ndani. Wengine wanakubali mtupe ndani ya pit latrine.
Ndio.
Ama kama hakuna mahali pa kutupa, maybe uko jijini umeenda kwa toilet na hazina hiyo bin. Ukishafunga hivi vizuri, tumia tissue ama karatasi ya nylon, beba, enda nayo kwa nyumba yako. Si kwa nyumba yako unajua vile unavyotupa.
Yeah, kweli.
Ikiwa hivi iko sawa, usitoe tu alafu utupe.
Na utupe.
Naam.
Tueleze tofauti kubwa umetueleza, kuna hii na mtu atajiuliza hii ambayo ina liner.
Hii ina liner, Katikati ya hii.
Ndio. Kati ya hiyo ile na hii kuna ile nyingine na pia kuna hichi kifaa cha pink.
Yes. Yes.
Tueleze gani una recommend sana kwa wasichana?
Haya. So ina depend na mtu preference yake number one. Kwa sababu tuna make sure tunaambia kila mtu ile product zenye ziko ndio unajichagulia mwenyewe. Uzuri wa hizi mbili ni za kurudiwa.
Ndio.
Unafua tena na tena unatumia, na pia hii ni ya kurudia. So kama maybe pesa zako hazikuruhusu kununua pads kila mwezi kila mwezi, hii ni investment mzuri.
Ndio. Ndio.
Unanunua hizi pads alafu unaziosha, pads zinaenda up to 3 years, kikombe inaenda up to 10 years. Unapata hizi pads ni single use. Na kama moja inatoka kama 80 bob, utahitaji at least mbili, hiyo ni 160.
Naam.
Lakini ukinunua hizi unatumia miaka 3, una save pesa.
Naam. Twende kwa kile kifaa kingine, tampon.
Hiki tampon, ehe.
Naam. Mtu atajiuliza, najua msichana anakiangalia anajiuliza, hii ambayo inakaa, hii ambayo inaning'inia hapa
Yeah.
Naam.
inabaki nje ama mweleze?
Ukishachukua hii tampon, ukishaingiza ndani kabisa, inafaa ingie hata aka kauzi kaingie ndani hadi mahali kama hapa. Hii ndio inabaki nje. Alafu masaa ya kutoa, haka ndio unakuja unafanya hivi, unakavuruta, unatoa.
Na unatoa. Ni rahisi tu hivyo.
Yes.
Naam, shukran.
Yeah.
Shukran mpenzi mtazamaji, najua unazidi kutazama na kujifunza mengi kuhusiana na usafi wa hedhi, na mimi hapa nazidi kufanya mazungumzo ili tuweze kumsaidia msichana ambaye labda anashangaa vipi ambavyo labda hedhi yangu hainifanyi niende shuleni. Najua Margaret, kuna wale ambao wanasema wakati wa hedhi hawaendi shuleni, na wengine wanasema kwamba wameenda shuleni labda ni shule ambazo mmechanganyika, kuna boys na girls, na labda amestain nguo yake, na unapata kuna mmoja ambaye nimesikia kisa chake, kijana aliweza tu kumwambia unatokwa na damu, na akasikia vibaya sana, na alipoenda nyumbani akajitia kitanzi.
Naam. Naam. Naam.
Sijui kwa namna hiyo nyinyi mnajitwika jukumu lipi la kutoa elimu labda?
Oh. Asante sana kwa hilo swali kwanza, because I can use myself as an example. Juu at least itakuwa ati I heard from someone ama it went there, like it happened to me. Back in class 6, sasa mnasoma about adolescence and everything. So kuna this guy, very cheeky, I have never forgotten his face. He did me bad. Sasa asubuhi na mapema tulikuwa tunafika shuleni at 6:30 a.m. Anafika anatoanisha pen ya red and then anapaka hiyo rangi kwa kiti changu. Sasa mi nafika juu bado light haziko clear vile, so huoni vizuri, so mi nikaketi. Sa naamka juu mi nilikuwa prefect, naamka naitwa pale mbele, confidently kiongozi wa darasa, nikatembea. Napata kila mtu anacheka, kila mtu anazungumza, nikitembea nashangaa, hey. Lakini juu nimezoea, juu mi nawaandika ka noise maker, so nadhani ni hiyo. Lakini after kuketi ndo rafiki yangu ananiambia, "Hey, uko na damu."
Nguo yako.
Nilichokifanya nilienda choo nikageuza nguo. Sasa hii kola ikaenda nyuma, hiyo rangi ikakaa mbele. Sikuona kama ni issue back then until nikakuwa sexual health educator ndo nikaona, wow, that really affected me because it's the stigma. When they are laughing, hawacheki juu wanataka, lakini ni juu we don't talk about this, we don't talk about this in our homes, in our churches, hatuongei. So kama hatuongei, then it leads to a stigmatized, silenced and misinformed topic. So wanacheka juu ako wa she's ashamed and everything. So kwa hiyo, to address that whole very unfortunate situation, ningesema wazazi waanze kuongea haya mambo kama ni kitu normal. Na ukifunzwa shuleni pia funzwa ni kama kitu normal. See, it's not the same way you address a social studies Question the same way you address a menstruation question. Hii ni kitu ina happen kwa msichana mwenye ako kando yako.
Kweli.
So kama tunaenda shuleni, as actually a student led, a student empowerment team Kenya, what we do is tukienda shuleni, girls wakiwa hii side tukiwaambia about menstruation is normal, boys are on this side tukiwaambia actually ukiona msichana ako na damu kwa nguo yake, tafadhali usicheke, actually mwambie ajifunge aende achange.
Waelewe. Naam, kanyagia hapo, tutarejea na maswali zaidi, lakini naarifiwa tuna Susan Mburu ambaye anatoka Ongata Rongai.
Naam.
Susan, habari za sasa? Je, unachangia vipi mada yetu ya siku ya leo? Susan, tumempoteza Susan, nirejee hapa. Margaret ameweza kuzungumzia swala la watu wana aibu ya kuweza kuzungumzia swala la hedhi, na najua swala la hedhi pia linafungamana na afya ya uzazi.
Naam.
Labda wazazi waambiwe vipi ili waweze kufanya mazungumzo ya wazi kuhusiana na hedhi kwa watoto wao?
Wazazi wako na jukumu kubwa sana.
Naam.
Na gap inakujia mahali ambapo wazazi wana assume ni jukumu la walimu, walimu wana assume ni jukumu la wazazi.
Naam.
Nyumbani tuache kuficha sodo kama bangi. Ukishaenda dukani, ukishanunua, kuja tu nayo hapo, alafu watu wote kwa hiyo nyumba wanajua pads zinaekangwa place fulani.
Naam. Naam. Hapa.
Alafu pia kina baba, ukienda shopping usikuje tu na mkate na maziwa peke yake, nunua hata pads mbili tatu.
Nunua sodo. Naam.
Waletee wasichana wako kwa nyumba wasikie wako sawa. Juu kama sasa ukikosa pads, si lazima uende ukaambie mamako. Utajua dadi pia akikuja nyumbani anakujanga na pads. So zikisha naweza mwambia baba, pads zimeisha, tuletee kidogo. So inaanzia na those small gestures hata before coming to the conversation. Alafu pia tukiwa nyumbani venye tunakaa chini tunazungumza mambo ya vipindi vya televisheni,
Naam.
Naam.
tuongelelee hedhi na body changes, ndio wasichana waanze kuwa very confident na wavulana pia wajue mambo gani inaelekea. Na ikikuja ni body changes apart from just menstruation, pia vile ambavyo mwili za wasichana zina develop, wengine ni wakubwa huku, wengine ni wadogo, na ni sawa. So tukianza kuzungumzia hayo mambo pole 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 pole, itatusaidia ku make hii conversation about periods a very normal conversation.
Naam. Naam.
And that is where we start to end period shaming and poverty.
True.
Yeah.
Shukran. Tunaye Christine kwa njia ya simu. Christine, habari za sasa? Mazungumzo kuhusiana na usafi wa hedhi hapa unachangia vipi? Christine, je, unanipata? Ni kama tumeweza kumpoteza Christine. Sijui kwa nini njia zetu ama laini zetu za simu watu wanapotea potea, lakini tutakuwa tukizungumza nao. Nirejee hapa, usafi na jinsi wengi wanaifanya tabu ya kuweza kuzungumza masuala ya hedhi.
Naam. Naam.
Na pia ningetaka nijue wewe ambaye labda ni mkurugenzi wa afya ya kujamiana, sio?
Naam.
Nieleze wakati ambapo una kwenye pitapita zako, wale ambao wanasema labda wameweza kupata hedhi lakini hawakujua, nauliza iwapo umepatana nao wameweza kupata hedhi lakini hii information yote hawakuweza kupata kwa wazazi.
Naam. Naam. Ah, naam. Which scenario should we take? We should the same scenario ya tulikuwa tunaongelelea about menstrual hygiene, ndo sasa the following time, the following day tuende tufunze the girls. Unapata for the first time I actually asked, it was a conversation, no? We were talking about, do you get this information from science yenye ulisoma primary school, biology, ama ulitoa kwa marafiki wako mkiongea? So ndo walisema, most of them actually 90% walisema hii yote information hawapati kutoka ati mzazi anaketi anakwambia this and this will happen. Most of it ni unaenda shule inaanza kuhappen, alafu nisaidie pad na, alafu no, nanyesha, like you are not even loud about it. So that through that ndo wameweza kujua about it. So kutoka kwa wazazi hapana, wamejua haya mambo through peers. Na alafu biology, it's only the part ya reproduction pekee, na form 4 part mnasoma hormones. Na there's a difference ukianza kunifunza about follicle stimulating hormone, this hormone, hiyo si kitu nitakumbuka after high school. Let us have these conversations za ni Hii ina happen, unahisi cramps, this is how you should do it.
Yeah, and also nikiongeza, I think watu wengi huwa wana assume menstrual education ni inborn.
Yes.
Unazaliwa unafaa kuwa unajua vile hedhi zitakuja, vile mwili yako itabehave. Na si hivyo, tusipofunzwa juu sasa unapata mtu amemess ama period zake zimempata tu hivi, unaambia ai, huku unajua unafaa kunyesha, na yeye hata hajui kucount menstrual cycle yake.
Kweli.
So menstrual education hauzaliwi nayo, unafunzwa.
Ndio, unasoma. Naam. Na pia ninahitaji nijue usafi, jinsi ambavyo labda mtu anafaa kuosha, kujiosha wakati ana hedhi. Ningehitaji labda nijue kabla nikuje kwako Ivy, labda kuna namna ambayo mnajua mtafunza msichana aweze kujiosha wakati ana hedhi na labda siku ambazo hana hedhi.
Oh, no. Hapa tunafaa tuigawanye because there are the primary school kids, kunao wadogo wenyewe hatuwezi anza kuongelea diet kwa sababu si yeye anatafuta chakula, unaona?
Naam.
Sasa kuna the students in campus au tutaongelea diet because you are the one making the decision kule hii ama hii. And then now there's the older generation wenye wanasema Gen Z are arrogant, sisi hatu so sijui tuwasaidie iko aje, lakini wacha tusaidie the campus students and the primary school students.
Naam.
So for the teenagers, the best way to keep yourself to be clean, first of all ni kuoga. Juu hiyo harufu isitoke, juu hiyo blood contains protein. So ikikuwa exposed, ikikuwa oxidized, itaanza kutoa hiyo harufu. Kwanza hujaoza, tafadhali, hujaoza. Ni hiyo harufu inatoka juu umekaa nayo sana. So make sure ukivaa pad 4 to 6 hours toa. And that depends with your comfortability. Kuna mwenye ako na heavy flow. I used to have a heavy flow. Mwenye ako na heavy flow, kama unasikia uncomfortable toa, hakuna shida, utaulizwa ati you stayed for 2 hours unaringa, huringi, unajipenda.
Ndio.
Aya, kuna the hours 4 to 6 hours. Pia stay warm. Juu sasa you are going through a biological process na kuna cramps. Cramps ni the muscles. Unajua sasa tunatoa hiyo lining. So hiyo lining kuna muscles zina contract, ziki contract to remove that lining. Ndio maana unasikianga cramps na it won't happen for the whole day. Ni some hours because we need to remove that lining.
Naam.
So kuna keeping warm. Haya, sasa hawa watoto tutawaambia hivyo, just keep on, make sure unavaa vizuri, unavaa warm. Haya, uoge tafadhali kila siku ndo kusikuwe na hiyo harufu. Pia kuna watu wanaulizanga uchungu, sasa nijitibu niende painkiller ama nifanye nini? Chukua chupa, weka maji moto. Kunradhi, weka maji moto alafu wekelea hapa, alafu sasa uchungu itakuwa imepungua. Kama itazidi, ambia tu mzazi, alafu mtajua. Usianze kujitibu. Haya, for the campus students, tafadhali diet, comrades, diet tafadhali.
Naam.
Don't trigger the cramps. No.
Diet, wakati ambapo unasema wana trigger the cramps.
The cramps, yeah.
Ni kukula vyakula ambavyo vina masukari sukari ama vipi?
Kuna watu wenye wakikula sukari wako sawa, lakini kuna wengine nao jaribu tu sukari kidogo tu utaanza kuumwa na cramps. So keti kwanza ujiulize, nikikula chakula iko na chumvi, iko na sukari, what triggers my cramps?
Naam. Aha.
Yeah.
Naam, shukran. Ivy, tueleze wakati ambapo labda wanafanya usafi, ni sabuni zipi watumie, aina zipi za sabuni wakati wa kufanya usafi ama watumie taulo aina gani?
Haya. Kama unafua pads, unatumia tu maji na sabuni ya kipande ya kawaida yenye haina manukato manukato na kemikali nyingi nyingi. Kama ni mwili yako unaosha, wewe oga tu na ile sabuni umezoea. Kama ni ile iko na manukato mazuri ni sawa. Lakini ikikuja ni private part,
Naam.
Naam.
unachukua bathing towel na maji peke yake. Alafu unapanguza tu hapo ndani vizuri kwa lips vizuri, usiingie huko ndani, si sufuria unasugua. Unapanguza tu vizuri. Unapanguza tu vizuri, alafu unakunywa maji. Kunywa tu maji.
Naam.
Alafu tukule matunda, mboga mboga, na usafi unaosha hadi huku kwa masikio nini nini, mwili ing'are vizuri. Lakini na panti, ukishafua panti yako, anika nje kwa jua. Si siri.
Si
Sisi wote tunavaa panti. Okay, most of us. Nairobi wanataka kuangusha hiyo kampuni, lakini majority of us tunavaa panti. Ukishavaa panti kama hii, unafua, unaanika nje kwa jua, ndio inachomeka, inatoka germs, inakauka vizuri.
Naam.
Juu isipokauka vizuri, unaanza kupata tu infections.
Yeah.
Kwa sababu iko na maji maji, iko na hiyo unyevu unyevu. So tukubali tu kuosha panti vizuri na kuoga mwili vizuri. Yes, mambo inakuwa sawa.
Umezungumzia swala la kuweza kutumia maji na taulo tu.
Yes.
Kuna wale ambao labda wakati ambapo sabuni haijatumika kwa kusugua kwenyewe kunaleta balaa.
Wewe enda uone tu daktari, kwa sababu A vagina is a self-cleansing organ. Na ndio maana inatoa discharge. Hiyo discharge ni yenyewe inajiosha. So ukiona bado unatoa discharge, kwanza inakaa kama ni uji, kama ni kala zenye si na inanuka vibaya, enda tu uone gynecologist tafadhali. Kunaweza kuwa na shida hapo. Because normally unafaa tu utoe discharge ya kawaida yenye tu unaona kwa panty, na si ati nyingi, ni ka discharge tu unaona iko ye ya kawaida.
Ya kawaida tu.
Na sana sana ukiovulate ndio unaiona hapo sana sana. Vagina is a self cleansing organ. Wacha tu mwili ifanye kazi yake. Wewe osha tu kuku ingine hapo, chukua tu kataulo na maji, panguza vizuri vizuri.
Panguza. Umesema hivyo na nimeweza kushukuru, maana kuna wengine wanauliza maswali ya je, nahitaji nirushe niweke maji ndani? Je, wakati ambapo mtu atapanguza ndani kipi kinaendelea?
Unaweza hata ipatia infections. We mwenyewe ndio unaingiza huko uchafu, alafu uanze kupata infections.
Ndio.
Na ukitiatia huko ndani alafu unararua rarua hiyo ngozi, kutaenda aje? Wachaneni tu na vagina tafadhalini watu wangu.
Kuongeza, watu actually hawajui vagina iko wapi.
Naam.
So nje chenye unaona ni vulva.
Yes.
Sasa ndani ndo vagina. So usishangae na naoshanga hiyo area within na sabuni. Hiyo ni vulva. That area is vulva. What you're talking about ni the internal. Sasa uko ndani kwenye sasa hii tampon itawekwa huko ndani.
Itaingia. Yes.
Sasa uko usijaribu sabuni because it's slightly acidic. So we will tamper with its pH balance. Ndio maana unapata watu wakiongea the myths of oh, samaki kunuka nini. Tafadhali tuache. Naam.
Haya yote yanamwathiri mwanamke. Ni mwanamke ambaye anapitia haya yote. Nipe wasia wako wa mwisho Kwera, maana muda umetupa wakati, umetupa kisogo, uweze kutueleza na kueleza msichana pale nje ataweza kujisitiri vipi wakati wa hedhi.
Mambo ambayo tumezungumzia hapa leo: kuoga, kukunywa maji, kuangalia period product yenyewe mwenyewe unaweza tumia na kujifunza. Sasa kuna internet, unaenda online unaangalia, especially when it comes to kama sisi organization yetu Keeping a Girl in School, tuko on all social media platforms. Kama uko na swali, kuja utuulize hapo, ingia tu kwa DM, girl to girl, unauliza swali na sisi tutakuelezea. Tafadhali tafadhali usiende ku exchange sex for pads. Sisi tuko hapa na tunatia bidii kuhakikisha kuwa wasichana wote hapa nchini wako na access na sanitary pads. Na asanteni sana kwa to have here in your show leo.
Shukrani na karibu tena. Margaret.
For me, what I will say, actually, I'll structure it in three ways. Tuongelee the teenager, tuongelee the comrade, na tuongelee mzazi.
Naam.
Aya, my last message to a girl out there who's watching this. Love yourself. Najua ni ngumu and it's a very complex topic to even understand, lakini jipende, jipende ki design ipi. Like ukienda shule wakucheke ama waongeaje, we jua kuwa it's a biological process and one day you'll wholly understand whatever happens in your body. Lakini for now jipende tu. Aya, kwa comrade, kuleni vizuri, oga na ukunywe maji. And for the parents, kindly, you are the safe space of these kids. Hawa watoto wanawahitaji. Kwa hivyo vile tu tuliambiwa, mzazi anadhani mwalimu ataenda kumwambia, mwalimu anasema ashaambiwa nyumbani. So mzazi, tafadhali make sure you give that child a tool to understand even menstruation. What is menstruation? Waelewe kutoka nyumbani, ndo akienda shule ikuwe something normal.
Naam.
Asanteni, and I am Margaret Waweru.
Na shukran sana wageni wangu kwa kuweza kuitikia wito wa TV47. Tutakapopata wakati mwingine nitawaita nyinyi wawili tu tuweze kuzungumzia masuala haya, maana kila mwanamke anayapitia.
Naam.
Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kilicho na mwanzo kina mwisho. Tumefika tamati mwa mjadala ama mazungumzo haya ambayo yalikuwa yakihusisha usafi wakati wa hedhi, na hivyo basi wageni wangu ambao ni Ivy Kwera ambaye ni balozi wa usafi wa hedhi na pia ni mkurugenzi wa Keep a Girl in School, pamoja na Margaret Waweru ambaye ni mshauri wa afya ya kujamiana ama sexual health educator, wamenisaidia kuingia kidogo kwa undani zaidi kuhusiana na usafi wa hedhi, na natumai ya kwamba umeweza kujifunza mawili matatu. Nimekuwa Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Catherine Simaloi. Shukran na usiku mwanana.